Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninazo sababu nyingi kumshukuru Mungu. Ni mimi rafiki yako na ndugu yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua wa kanisa la Talitha Kumi lililopo jijini Dodoma, nyuma ya bunge mkabara na CPB, barabara iendayo VETA mkoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Makusudi sahihi kwa ajili ya kuonekana kwangu kwako ni kukukaribisha katika ibada ya Worship Experience. Worship Experience. Kanisa la Talitha Kumi litakuwa na wageni kutoka Kahama, bendi inayoitwa Triple J, waimbaji waliobobea katika kusifu na kuabudu Mungu, waimbaji wao ambao kupitia sifa na kuabudu watu wamekutana na kupokea majibu yao, wakishirikiana na waimbaji kutoka jijini Dodoma. Watakuwepo kanisani Talitha Kumi kuanzia siku ya tarehe 23 saa 10 jioni mpaka saa 2 usiku, na siku ya Jumapili tarehe 24 kuanzia saa 3 mpaka saa 7. Usipange kukosa. Kuanzia saa 10 itakuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu pamoja na maombi ya hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na Jumapili itakuwa ni ibada ya kusifu, kuabudu na ibada ya kukumbukwa na kupokea majibu bila kukosa. Watumishi wa Mungu watakuwepo kukuhudumia. Mtumishi wa Mungu Nabii Esther Masanja pamoja na mchungaji Daniel Anthony Kitua watakuwepo kukuhudumia. Usipange kukosa. Wewe uliye viungani Dodoma, ndani ya Dodoma, nje ya Dodoma, sikiliza, muujiza unafuatwa pale ulipo. Hebu ufuate muujiza wako au kuwasiliana na sisi, wasiliana na sisi kwa namba zifuatazo. Utaanza na alama ya kujumlisha 255, alama ya kujumlisha 255 629 920 640 au 255 763 099 367. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapopiga simu hizo basi utapata maelekezo kamili. Usipange kukosa. Kukosa kufika ni kukosa majibu yako. Mungu akubariki. Tunakukaribisha, mshirikishe na mwingine kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi nyingine, asubuhi tulivu, asubuhi ya baraka Bwana ameifanya kwa ajili yako. Mungu akubariki sana tunapoanza, wewe shujaa mwenzangu, katika kipindi chako pendwa cha maombi ya mashujaa. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe sana. Awali ya yote, kabla ya kuanza chochote, tafadhali tuanze kwa kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, ninakushukuru kwa matendo yako makuu. Asante kwa kutukutanisha na mtumishi wako huyu kwenye maombi yetu ya leo asubuhi. Hebu Mungu tupe kuelewana na neno lako, lakini maombi tutakayoomba baada ya neno la Mungu yakawe baraka na msingi katika kutwa nzima ya leo, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekuletea kipindi hiki pendwa cha maombi ya mashujaa ni rafiki yako na ndugu yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, akikuletea mubashara kutoka Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno la Mungu la utangulizi linapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa 11 mpaka wa 14. Neno la Mungu limeandikwa hivi: basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana akamwambia, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli mzee nitapata mwana na bwana wangu mzee? Mstari wa 14, je, kuna jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati kama huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo Abraham anaambiwa na wale wageni wake watatu. Hichi kisa Biblia inasema Abrahamu alipokuwa amekaa kwenye mwamori katika mti, chini ya mti, aliona wageni watatu. Aliwaona wageni watatu, akakimbia akawapokea. Na alipowapokea akawaambia, mabwana zangu, tafadhali naomba msipite, mbaki hapa, Tengeneze chakula kidogo, tulete na maji, mtawaze miguu mpate kupumzika, na baada ya chakula basi mtaendelea na safari yenu. Kwa ukarimu kabisa wakakubali wageni wale, akaandaa chakula kama alivyowaambia, akatengeneza vizuri chakula, wakala wageni wale watatu. Lakini wale wageni walipokuwa wanataka kuondoka, mmoja wa wageni akasema, tumfiche Ibrahim mambo ambayo atatenda kwa taifa hili la Ibrahim. Biblia inasema Mungu, mmoja kati ya malaika wale alikuwa Mungu, akamwambia, muhula kama huu mwakani nitakujia na mke wako Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Biblia inasema Sara alisikia maneno yale akiwa mlangoni akacheka. Alipocheka moyoni mwake akasema, mimi nimekwisha kuwa mzee na desturi ya wakina mama imekoma, na mume wangu mzee, tutapata kicheko kweli cha kupata mume? Yule malaika aliyejulikana kama malaika, lakini hakuwa malaika, alikuwa ni miongoni wa wana wa miungu, akasema, kwa nini Sara anacheka? Sara kwa hofu akasema, sikucheka. Lakini Biblia inasema akamwambia Abraham, je, kuna neno gani gumu ambalo Mungu haliwezi? Kwa muhula kama huu mwakani nitakujilia na Sara mkeo atakuwa na mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya wanadamu yamezungukwa na mambo mbalimbali kadha wa kadha, na mara nyingine yale mambo kutokana na ugumu wake, milima na kupanda, watu wamechoka. Abrahamu alitazama umri aliyokuwa nao karibia miaka 90, mke wake na 9, mke wake karibia miaka 89. Akaona kabisa kwamba matumaini ya kupata mtoto hayapo tena, na kwa sababu hiyo walikwisha kukata tamaa. Inawezekana mioyoni mwao, japokuwa haikuandikwa, lakini Ibrahimu inawezekana alishafikiri labda Mungu hakuwamwambia kitu kilicho halisi. Lakini Sara pia alicheka kwa sababu aliona amekwisha kuwa mzee, hakujawahi kutokea mwingine ambaye alikuwa na umri mkubwa kama ule na akapata mtoto. Kwa hiyo kama Sara, hata kama ungekuwa wewe, yamkini ungefikiri kama alivyofikiri Sara ama Ibrahim. Lakini mimi nataka niseme jambo moja. Biblia inasema Mungu anaposema jambo lolote, ndio ya Mungu ni ndio. Hata kama majira yatabadilika, nchi itageuka, miti itaanguka, bahari itakauka. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu haliwezi kupita kamwe. Na kwa sababu hiyo Mungu aliona kwamba wamefadhaika na imani yao imekuwa duni, na ndio maana anawaambia neno la imani hili. Je, kuna jambo gani gumu Mungu asiloliweza? Na hili leo liamshe nia yako. Inawezekana kama Sara na Ibrahim umezunguka katika mambo mbalimbali, yamekukatisha tamaa, yamekuchosha, yamekuumiza, yamekusababisha uishi maisha duni na ya kufedheheka. Lakini nataka nikwambie neno moja leo, na hili liwe ushahidi kwako kwamba nimesema mimi mtumishi wa Mungu likiwa na upako maalum, kwamba ikiwa una ahadi ya Mungu yoyote na kwamba umetembea katika kanuni za ahadi hiyo, hata jua lisichomoke, hata mwezi usichomoze, lakini nataka nikwambie hakuna jambo la kumshinda Mungu. Leo ninataka nikwambie habari ya utukufu wa Mungu kwako, kwamba chochote alichokisema Mungu kwenye maisha yako, ikiwa umekaa maisha ya kutegemea na kwa kanuni Mungu alizoziachia kwako, hakuna jambo ambalo halitatokea kabla hujafa. Nataka nikwambie yaliyokuwa yanaonekana magumu, iko neema leo. Mungu anasema mwakani muhula kama huu hautakuwa hivyo ulivyo. Mwakani muhula kama huu hautakuwa kama ulivyo, hautakuwa wa kukanyagwa tena, hautakuwa pipa la takataka, hautakuwa nje ya ndoa yako, kwa maana Bwana anasema hakuna jambo la kumshinda Mungu. Nisikilize, ni wakati wako wa kuamua kunyanyua imani yako, kwa maana Mungu amekutembelea nyumbani kwako. Unapotazama mahubiri haya na kusikiliza, Mungu yuko hapo ulipo, anakwambia, je, kuna neno gani gumu ambalo Mungu haliwezi? Ikiwa ni magonjwa, Mungu anasema Kwamba hakuna lisilowezekana. Yale ambayo yameshindikana miaka mingi, Bwana analeta majibu kwako asubuhi ya leo. Hebu anza kuchukua gia ya kupita kwenye matope, gia ya kupita kwenye kushindwa kuamini, gia ya kupita kwenye kukata tamaa, gia ya kupita kwenye kuchoka. Nataka nikwambie kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Tegemea muujiza wako, kwa maana Bwana anasema hakuna jambo lisilowezekana kwako. Kama mwanamke mzee na mwanamume mzee walipata mtoto katika uzee wao, nataka nikwambie zamu hii ni ya kwako, kwa maana hakuna lisilowezekana kwake aminie. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nataka niombe na wewe sasa, wewe ambaye ulikata tamaa, ulichoka na kuzimia moyo, Bwana ana jambo jipya kufanya kwa ajili yako tena leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Kristo Mfalme, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu kwamba umesema hakuna lisilowezekana kwake aminie. Nami naachilia neema ya kunyanyua imani yake, ili imani inyanyuke aweze kupokea hiki, kwa maana ninatangaza majira kama haya mwakani hautakuwa na sura hiyo, hautakuwa na aibu uliyokuwa nayo, hautakuwa wa kushindwa kama ulivyoshindwa leo, kwa maana Bwana atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako na Mungu akuangalie, na uwe mwanzo wa ngazi kupanda juu na sio kushuka chini, katika jina la Yesu, amen. Basi mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana. Asante kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Nikutakie kazi njema, nikutakie baraka za Bwana popote utakapokanyaga au kupita. Ufunikwe na utukufu wa Mungu, na kile tulichokiomba na kukitamka kiwe sehemu ya maisha yako, uone ambao hujawahi kuyaona kwa jina la Yesu. Lakini baada ya hapo unaweza kuwasiliana na sisi kwa maombi kwa namba zifuatazo: 255 629 920 640, 255 629 920 640. Basi Mungu akubariki sana mpaka kesho asubuhi tukutane tena katika jina la Yesu, amen.